Tatu yale ambayo tulikuwa tumeanza kuongea wiki hii, alafu nikuombee na tuombe, alafu nikufungue. Sema amen. Amen. Tumekuwa tukiongea kuhusu cutting down evil horns, na tumesafiri tukajua mambo mingi kuhusu evil horns, vile zinafanya kazi. Kwa wale ambao hamkuwepo, mtafuatilia tu kwa Facebook ama utafuatilia kwa YouTube, Apostle Haron Mwalema kwa YouTube, ama kwa page yetu Apostle Haron K Mwalema. Bwana Yesu asifiwe sana. Page iko na K katikati, lakini YouTube haina K. So ni vizuri sana ufuatilie, maana sitaki kurudia mambo mingi haya. Nataka kuendeleza kutoka mahali tumeachia, ili tuwe na wakati mzuri wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. So tulielewa ya kwamba evil horns, pembe ambazo ni mbaya, si rafiki ya mwanadamu, si rafiki ya familia, si rafiki ya kanisa wala taifa kwa ujumla, bali ni adui. Pembe zinainuliwa kuleta maangamizi. Pembe zinainuliwa kutawanya, na mwinuaji wa pembe mbovu ni yule adui ya Mungu ambaye ni Shetani. Ndio maana tukaona ya kwamba akishaona kwa maisha yako uko na hatima ambaye ni ya utukufu, hatima ambayo italeta mabadiliko kwa maisha, anahakikisha anatafuta nafasi ili aingie na ainue pembe yake. Na akishaingia akiinua pembe, kazi ya pembe ni kutawanya na kufinyilia. So akiingia kwa maisha yako, anatawanya hatima yako, anafinyilia maisha yako. Ndio maana unaishi mtu wa kung'ang'ana, unaishi mtu wa kuhangaika, na mwishowe hautafika mahali Mungu alikusudia ufike. Sababu ya pili, akiingia kwa familia, hakikisha anaangamiza hatima ya familia, anahakikisha anaangamiza kila kitu ambacho Mungu alikusudia katika ile familia, anakitawanya na wafinyilia, na mwishowe familia inakuwa familia bure isiyokuwa na jina. Familia iliyokuwa na sauti, sauti inaondolewa. Familia iliyokuwa na upendo, upendo unaondolewa. Panakuwa na mgawanyiko, panakuwa na vita, mwisho kunazaliwa divorce, separation, hata mauti inazaliwa katika familia, hata kifo cha mapema kinazaliwa katika familia, na hata ugomvi na matengano yanazaliwa katika familia. Miscarriage zinazaliwa, utasa unaendelea, kwa sababu pembe kazi yake ya adui ni kuleta kutawanya na kuharibu na kufinyilia. So unakuta kuna ishara nyingi ambazo tulizisema ambazo zitakuwa zinaonekana hata kwa maisha ya mtu ama familia, na hata ndani ya kanisa. Pembe inapoinuliwa ya shetani iko pale kutawanya, na ndio maana unakuta ndani ya kanisa kunakuwa na ugomvi, watu wa chuki, watu wa wivu, watu wa masengenyo, watu wa kiburi, watu wa ovu, watu wa asi, wasiokuwa na hofu ya Mungu, wanaomwabudu Mungu na roho ya mazoea, roho ya familiarity, roho ya masengenyo, chuki, unafiki, usaliti. Wana pretend ya kwamba wako upande wa kusudi la Bwana, lakini hawapo. Wana pretend ya kwamba wako upande hata wa uongozi, lakini hawapo. Maana ni pembe imeinuliwa, na ikishainuliwa inaanza kutawanya, ikishainuliwa inaanza kufinyilia watu wasiopenda watu kupata mema, wasiopenda wenzao kutendewa. Hiyo ni pembe zinainuka katika kanisa, na ndio maana unapata makanisa mingi kunakuwa na mgawanyiko, kunakuwa na roho ya kugawanya makanisa. Mtu anainuka kanisa, ana incite watu, anaenda anaanzisha kibanda chake, anaanzisha maono yake, ambapo it's not the will of God. Nikwambia, you can never be a father to your brother, you can never be your father to your sister. Huwezi kuwa baba ya wa kiroho wa ndugu yako, maana sote ni wandugu katika nini, katika kanisa. So hawezi kugawanya kanisa mtu alafu useme wewe ni pastor wao. Sasa that's a spirit of rebellious, ni spirit ya Ikabodi. Ikabodi haina utukufu wa Mungu, ni spirit ambayo imezaliwa isiyo na utukufu. Ikabodi ni yule punda, ni yule kondoo aliinuliwa na Haruni. Roho ya uasi ni kiungu kimeinuka, kwa sababu haiko katika kusudi la Mungu na mipango ya Bwana. Na hiyo ni ishara ya pembe inapoinuliwa, inahakikisha imeua hatima ya mtu, imeua huduma ya mtu, mtu aliyekuwa ameitwa na Mungu, lakini pembe inainuka kwa maisha yake, anakuwa rebellious, anakuwa muasi, anakuwa muovu, anafanya vitu pasipo kusudi la Bwana. Praise be to the Lord. Usipokuwa na ufahamu, shetani atakufinyilia na atakuweka mahali pasawa alipopenda yeye. Na ukiwa Sawasawa utamsimamia na utakataa. Ndio maana maandiko yanasema tusimpatie nafasi Ibilisi. Hallelujah. Praise be to the Lord. Akiingia katika taifa, pembe ikiinuliwa kwa taifa, taifa lililokuwa na hofu ya Mungu linamgeukia shetani. Na ndio maana tukaona mtu kama Ahabu alipoleta mwanamke anaitwa Jezebel. Biblia inasema kwamba Jezebel aliinua miungu ya Baali mahali ambapo kulikuwa kuna madhabahu ya Mungu. Na tukaona ya kwamba watu wengi wakaanza kumwinamia Mungu wa Baali, wakaanza kuwa na ukahaba, uzinzi, pakawa pana ulevi, mauaji, mambo mingi yakafanyika Samaria, ambapo si Mungu alikuwa amekusudia Samaria isho hivyo. Na hivyo ndivyo unapoona katika taifa ama mji pembe zimeinuliwa, kunaanza kuwa na roho za mabaa, kunaanza kuwa na miscarriage, kunaanza kuwa na mauaji, kunaanza kuwa na mimba za mapema na abortion, kunakuwa na ukahaba, kunakuwa na ushoga, kunakuwa na usagaji, kunakuwa na hata makanisa hayana sauti, kunakuwa na vitu vingi vinatendeka, maovu mingi. Kanisa zinakuwa kama baa, zinakuwa kama tu jumba tu la watu kukusanyika na kufanya mambo yote wale wanataka wao. Hakutakuwa na kanuni za Mungu katika sheria ya Mungu itaondolewa pale, kutawekwa sheria ya uasi, na ndio maana kutakuwa na vizuizi. Utasikia kutakuwa na makruseda, kutakuwa na mikesha, kutakuwa na maombi, makanisa yanawekewa limit. Ni kwa sababu ni pembe iliinuka. I believe kuna wakati pembe iliinuka katika taifa la Kenya kuhusu volume za makanisa, lakini watu walipoinuka kwa maombi, pembe ile ikakatika. Na haiinuki hata kwa sababu inaingia ndani ya mtu tu, alafu mtu anaweka kisheria tu cha kimashetani. Praise the Lord. Lakini hauwezi ukapigana na Mungu na ukashinda, kwa sababu unapopigana na Mungu unapigana na hatima yako. Na ndio maana watu wengine wakakatwa off, wakakatwa tu, wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mlikuwa wakati ama mjazaliwa wakati huo. Mlikuwako wakati sheria iliwekewa kanisa kwamba 30 minutes, yani kwa mfano unaona hii voice ilivyo, hata kama uko na kanisa la 700 120, weke voice kama hii, sasa itasikika wapi? Na ni mtu tu kimtu kimeinuka kikaanza hizo habari, lakini nako kakapigwa na roho ya kansa. Unajua Mungu akitaka kukuadhibu anakuadhibu na kitu ambacho hakinaga uponyaji. Mungu akitaka kumalizana na wewe anakuhakikisha na anakumaliza tu kiwango kile ambapo hautawahi pata tiba. Judgment ya Mungu ikishuka. So wakati taifa limeinuka, unakuta ufisadi unaingia, maana ni pembe imeinuka katika taifa. Ufisadi unaingia, uongozi wa mabavu, uongozi wa uaji, uongozi wa kishetani. Watu wanaanza kuabudu Freemason, watu wanaanza kuangukia miungu mingine, wanaamini ya kwamba positions zinachukuliwa na madawa na nguvu za kiuchawi. I believe sijui ni mwaka gani uliona mtu ali-import container ya vinyago viko ndani ya container. Sijui ulipata hiyo habari. Ni vile uangaliage news, ulitoka mbinguni na miguu. Uangaliage news. Si ni kweli eh? Si tumeokoka sana, hata news ikipita hivi unaona ni dhambi na najisi maisha yako. Hallelujah. Praise the Lord. Unaona mtu ana import vinyago kutoka China, maskal, anaenda anafanya shrine yake ya miungu. Na iliposhikwa hakuna mtu alijitokeza, lakini ilienda mahali kwenyewe kwa sababu ni pembe zimeinuliwa. Na ndio maana kunakuwa na evil man, evil leadership. May God deliver us from that spirit. Hallelujah. Na sasa hizo ndio ishara unazikuta. Na hii pembe zinapoinuka zinainuka kwa sababu hapo kuna hatima kubwa. Pembe zinainuka zinataka zifanye mtu useless, zifanye taifa likataliwe, liwe useless, kanisa lisithaminiwe tena. Na ndio maana unakuta sasa watu wanakuwa against kanisa, zile ni pembe. But by the grace of God, Mungu atatupatia ushindi. Sema nitapata ushindi. Sema nitapata ushindi. So jana tulianza kuongea kuhusu kinds of evil horns, na tukaona the first horn ambayo inaweza kuleta destruction katika maisha is about wrong decision, maamuzi mabaya. Chochote ambacho mwanadamu anafanya ni maamuzi, na inategemea haya maamuzi ni mazuri ama ni mabaya. Na ni vizuri uelewe kwamba maamuzi yako yanategemewa na hatima yako. Maamuzi yako yanategemewa na hatima za watu. Maamuzi yako yanategemewa na jamii yako na uzao wako. Inaweza kuwa hauna mtoto leo, lakini maamuzi yako yanategemewa na ule uzao utakaotoka kwako. Yale maisha utaishi na utachagua, ndivyo unatengeneza uzao wako ule ambao utakaokuja.
Kuna watu kupitia maamuzi yako wataangamia, ama kupitia maamuzi yako watafaidika. Na wewe pia kama watafaidika, hata wewe utafaidika. Kama wataangamia, hata wewe utaangamia. Kumaanisha umeweka maamuzi mabaya. Na ndio maana unapokaa katika nyumba ya Mungu na unapokaa mahali popote kule, elewa kwamba kuna watu wanategemea maamuzi yako, na wewe mwenyewe binafsi na hatima yako inategemea maamuzi yako. Na ndio maana unastahili kuweka maamuzi ya sawa. When you make a wrong decision, you are destroying your destiny. Ni hatima unaua, kwa sababu wrong decision is the enemy of your destiny, while the right decision is the friend, ama ni the strength of your destiny. Nguvu yako ya hatima inategemea maamuzi mazuri umeweka. Praise be to the Lord. So maamuzi yako aina nyingi. Kuna maamuzi ya kumwamini Kristo na kumtumikia Mungu, na kuna maamuzi ya kufanya vitu tofauti tofauti. Sasa tunapoelewa ya kwamba maamuzi ya kwanza yaliyo maovu ni maamuzi ya kutumikia Mungu kwa ulegevu. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule anayetumikia Mungu kwa ulegevu. So when you make a decision to serve God na uvivu na laziness, hiyo ni pembe ya uovu umejiinulia. When you decide to serve God with unfaithfulness spirit, hiyo ni pembe ya uovu umejiinulia. When you decide to serve God with familiarity, hiyo ni pembe umeinua. When you decide to serve God with ignorance, hiyo ni pembe unainua. So ni maamuzi mabaya umejiwekea. Na ndio maana tulipata ndugu wawili katika Biblia, kitabu cha Genesis. Wewe utaandika tu Genesis chapter 4 verse number 2 to 12. Walikuwa ni mabradha wawili, wote walikuwa wanatumikia Mungu, akiwepo Abel na Kain. Maandiko yanasema wote wakaamua kuweka maamuzi, tutapeleka dhabihu zetu kwa madhabahu ya Bwana. Na kila mmoja aka make decision kile atakachopeleka. Abel aka make decision kutafuta kondoo aliye mzuri, akampeleka katika madhabahu. Maandiko yanasema alipokuwa anampeleka, dhabihu yake ikakubalika, alafu naye akakubalika. Naye Kain akaweka maamuzi ya kwenda kutafuta mboga mboga kule kwa shamba lake alilokuwa analima. Akatafuta vile vimboga vimenyauka nyauka visivyo na utukufu, akavileta. Wakati anavileta, maandiko yanasema Mungu akakataa dhabihu yake na akamkataa naye. Akapatiana shetani nafasi kwa maamuzi mabaya ya kuabudu Mungu with unfaithfulness spirit. Na maandiko yametuambia tusimpatie ibilisi nafasi. Kwa nini natuonya? Kwa sababu akipata nafasi atainua pembe yake. Na kitu alichokifanya kwa Kain, akaingiza pembe ya uuaji. Akamchukua ndugu yake akamwambia twende mahali tukutembee. Walipofika mahali alipokuwa anaenda akamuua. Alipomuua akaficha ile siri ya kumuua, lakini mbingu zikawa zimemuona, zikamuuliza ndugu yako yuko wapi? Akajibu kwa ujauri, kwani Mungu uliniweka mimi ndo mlinzi wa ndugu yako? Unajua, unaweza kujibu Mungu kwa ujauri pasipo kujua. Wakati unafanya kitu ambacho si Mungu anataka, ni ujauri unamjibu nacho. You are responding God with rudeness. Yani you are showing God rudeness. Kile kitu ambacho unafanya si kile anataka ufanye, na wewe unakifanya, unamwonyesha Mungu nafanya, kwani wewe ni nani?
Amen.
Kile kitu unatenda na unajua hustahili kutenda, unatenda, unamwambia Mungu kwani utatufanya nini? You are a rude to God. Na ndivyo nani akafanya rudeness, akamwambia kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Nilikuwa lini mlinzi wa ndugu yangu? Lakini Mungu akamwambia damu yako inalia, damu yake inalia kwa mchanga. Na kwa sababu damu yake inalia, angalia vile mstari wa 10. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako kutoka kwako mkono wako, kutoka kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao. Akaharibu karia yake, maana alikuwa ni mkulima. Akalaaniwa ardhi kwa sababu hiyo ardhi iliyokuwa inampatia mavuno Ndio ilimeza damu ya ndugu yake. Naye Mungu akataka kumwambia sasa, hiyo ardhi ambayo ilikuwa inakupatia mavuno imelaaniwa kwa sababu ya imemeza damu ya ndugu yako. Haleluya. Alafu akaambiwa utakuwa mtoro, mtu asiye na makao duniani. We. Hatima ikawa scattered, blessings ikawa scattered, source ya mafanikio yake ikafinyiliwa. Kwa sababu gani? He made a wrong decision. Eli na nyumba yake katika 2 Samuel chapter number 2:27, 1 Samuel chapter number 2:27 mpaka 33, maandiko inasema kwamba he made a wrong decision kwa kuona his son alafu na kumdishonor Mungu. Nao watoto wake wakamake a wrong decision ku dishonor the altar of God. Naye Mungu shetani akainua pembe, Mungu akamkataa na Mungu akasambaratisha maisha yao, yakapewa limit ya kuishi, wakapewa resistance, hamtapita miaka hii, hakutakuwepo na mzee na ukuhani utaondolewa. Hatima ya ile familia ikaharibiwa kwa sababu they made a wrong decision. Tukaona kitabu cha Acts verse number 5 number 1, Acts 5 kuanzia verse number 1 to 10. Mama mmoja na mume wake walikuwa wanaitwa Anania na Safira. Anania na Safira walikuwa ni washirika wa Apostle Paul kwa kanisa la Mtume Paul, Apostle Peter. Wakakaa pale kanisani, washirika wote wakawa wanauza mali zao wanaleta, nao wakafanikiwa kuwa na shamba, wakaenda wakauza. Lakini walipokaa they made a wrong decision. Wakasema mali hii hatutapeleka yote, tutagawanya, mmoja tuache, kwani Peter alikuwako tukiuza hakwako. Hivyo ndo tunafanyaga kanisani. Hata pasta hakuona, pasta anaweza asione, lakini yule Mungu aliyekupatia uhai. Haleluya. Pasta anaweza asijue hata, lakini there is God in heaven. Maandiko yanasema kwamba akaja Anania akatangulia na maamuzi mabaya. Hata Petro akamuuliza, yaani umeamua kumdanganya Roho Mtakatifu? Akaanguka akafa, akapelekwa akazikwa hata bila taarifa kwamba Anania ameondoka. Yaani alizikwa hata watu wa nyumbani hawakujua, marafiki hawakujua, ni wale washirika walikuwa kanisani siku hiyo pamoja na Peter. Bibi yake naye akaja akaambiwa, mmeamua kupanga kumdanganya Roho, naye akaanguka. Akaambiwa hata miguu ya bwana yako waliomchukua haijafutika, naye chini. Wakaenda wakazikwa. Yaani ibada ilifanywa siku moja ya madakika kwa sababu ya mtu aliye make wrong decision. When you make wrong decision, Mungu ana cut off your destiny. Niambie, Anania na Safira wangelikuwa na watoto, watoto walibakia mayatima, hawana baba, hawana mama. Na nani amesababisha the wrong decision ikainua pembe ya mauti? So wrong decision is an horn, is an evil horn. Na ndio maana tunaiona katika Genesis chapter number 25 verse number 29 to 34. Mtu anaitwa Esau na Yakobo. Esau alikuwa ni mwindaji na Yakobo alikuwa anakaa na mama yake. Esau akatoka nyumbani amesikia njaa, akatoka msituni amesikia njaa, akakuja akamuuliza Yakobo, si unipatie kadengu kale umekaranga? Akamwambia siwezi nikakupatia mpaka tufanyie maagano. Akaniambia maagano gani? Nipatie uzao wako wa kwanza, urithi. Akasema urithi tu, yaani nikufe kwa sababu ya urithi, nikifa nitaukosa, afadhali nimpatie na nikule kadogo. Hivyo ndio tumeuza urithi wetu kwa mikono ya shetani. Wakati ule umekosa kitu, unatafuta msaada wa shetani, unatafuta msaada wa mwanadamu, ni urithi umeuza. It's a wrong decision he made. Esau mpaka leo anaishi kunung'unika, Yakobo aliiba uzalio wake wa kwanza, lakini it's a decision he made. That's why we don't need to make a decision tukiwa angry ama tukiwa na shida. Tunastahili ku make decision wakati tukiwa sober, ukiwa na akili timamu. Usimake a decision wakati umevamiwa, wakati umekuwa na shida, wakati uko na stress za pesa, ndo una make decision. Wakati umekosana na mume wako ama mke wako, don't make any decision. Ngojea hasira ipungue kwanza, uanze kucheka, alafu ndo weke maamuzi. Kama ni kuondoka, uondoke ukicheka. Sema amina.
Amen.
Sio uondoke ukienda unanungunika, utarudia njiani tu. Lakini ukienda ukiwa na furaha, ni maamuzi kutoka rohoni. So usalimie mtu, mwambie acha kusinzia sinzia wakati ibada moto umejaa juu. Ibada imejaa na utukufu na bado unalala. Sema amina. Praise be to the Lord. Hallelujah. Kuna mtu mmoja anaitwa Elimelech, Ruth chapter number 1 verse number 1 to 5.
Elimeleki alikuwa anaishi kipindi kinaitwa kipindi cha waamuzi. Waamuzi walikuwa wanaleta hata maamuzi ya kile kitu kimetendeka, wanakupatia solution. Kama sasa hii ukiibiwa, unaenda polisi, unaenda unashtaki na jaji anakupatia maamuzi, wewe umeibiwa ama wewe ndio umeiba. Hivyo ndivyo Elimeleki waliishi kipindi hicho. Maandiko yanasema kwamba kikawa na ukame, kukaingiwa na njaa, shida ikaingia kwa nyumba ya Elimeleki. Elimeleki hakwenda kutafuta usaidizi, aliamua na maamuzi yake akasema tutakimbilia Moab. Moab ilikuwa ni mji wa kuabudu miungu. Hawakujua Mungu aliyekuwa katika kambi ama katika mji wa kina Elimeleki. Alipoenda Moab, maandiko yanasema kwamba wakakaa pale, Elimeleki akafa, watoto wake wawili wakafa, Naomi akabakia mjane na asiye na watoto. Ni nini kimesababisha pembe ya mauti ikainuka? He made a wrong decision. Unaweza kumake a wrong decision wakati umekosa msaada kanisani, unaenda kutafuta msaada kwa mganga. That's a wrong decision you are making. Unakimbilia Moab, itakumeza. Wakati umengojea Mungu na umeshindwa kumpata, alafu una make a wrong decision, unaenda unasema wacha nianguke kidogo niolewe, alafu nitarudi. Ni Moab umekimbilia. You are cutting off your destiny. Ni pembe imeinuka. Na ndio maana unastahili kuuliza ushauri. Unastahili kuuliza ushauri mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Hallelujah. Praise be to the Lord. Sio kama naongea na watu.
Amen.
Tuko pamoja. Make a right decision in life. Decision inaweza kuwa the righteous horn ama the evil horn. A good or a right decision inakupatia progress to your destiny. Inakupatia mafanikio. The wrong decision inaleta destruction. Number two, kitu ambacho kinaweza kuwa pembe, it's about sin. Sin, there are two types of sin. The sin of omission and the sin of commission. The sin of omission is the sin ambayo imefanywa kwa kujua, yani unajua hii kitu sistahili kufanya nafanya, nastahili kuomba na hauombi, nastahili kufunga na haufungi, nastahili kusoma Biblia na hausomi, nastahili kutembea katika haki na utembei. The sin of omission. The sin of commission ni ile dhambi inafanywa na kitendo. Unalewa, unazini, unaua, unafanya nini? Hiyo ni the sin of commission, imefanywa na mwili. Hiyo ni pembe huwa imeinuka ya uharibifu. Naye uaminifu, pembe ya uharibifu. Na uaminifu pia ni pembe. Righteousness is a horn. Inapoinuka inakupatia msaada, but ukiinua pembe kupitia dhambi inaskata hatima yako. Iliskata hatima ya Reuben. Genesis 49 verse number 1. Reuben alikuwa ni mteule, ni mzaliwa wa kwanza wa baba yake Yakobo. Baba yake Yakobo angelipokea urithi, alikuwa ni nguvu ya baba yake. But baada ya Reuben kufanya maovu, kulala na wake wa baba zake, maandiko yanasema kwamba hatima yake ikawa scattered kwa laana ya baba yake. Eli baada ya kuheshimu watoto wake, baada ya kumheshimu Mungu, hatima yake ikaharibika. Esau badala ya kutii Mungu vile amesema, akamwasi Mungu, akaacha Waamaleki, akaficha Agagi na vilivyonona, akasema amekuja kumtolea Mungu sadaka. Hiyo dhambi ikammaliza Eli, ikammaliza Esau, ikammaliza Sauli. Kwa sababu gani? It is sin, it's an horn. Tukasema number 3 is about evil covenants and soul tie. Evil covenants zinafanyika kwa njia nyingi. Zinaweza kufanyika kupitia ndoto. Unaota ndoto ukilishwa vyakula, that's an evil covenant. You are covenanted through dreams. Unakuwa covenant through dreams. Unakula vyakula vya kimashetani. Una covenant through dreams kupitia sexual sin. Unaota ukiota na mwanamke unafanya mapenzi, ama unaota ukiona mwanamume unafanya mapenzi. Na ukiota kama ni mwanamke anaota na mwanamume anafanya mapenzi, unalala na the king of the sea. Ukiota ni mwanamke unalala na the queen of the sea. That means ya kwamba you are connected to the marine spirit. So umemake agano with the marine spirit. Na marine spirit hakuna siku itakubali uolewe. Hakuna siku itakubali kuwe na peace katika ndoa yako. Hakuna siku itakubali kuwe na joy katika ndoa yako.
Na ndio maana inakunyima hata amani, inakunyima raha. You don't feel even to kukutana na mume wako ama na mke wako, kwa sababu there is a spirit ya marine power imefanya agano na wewe katika ndoto kupitia sexual sin, imefanya agano na wewe kupitia chakula, imefanya agano na wewe kupitia hata vitu. Unakuta usiku umelala umevishwa pete, those are covenant umewekwa. Pete ni agano. Ndio maana mwana mpotevu alipokuja alivishwa pete, na wewe umevishwa pete katika ndoto, umevishwa a veil, lile vazi, alivishwa vazi mpya mwana mpotevu, na wewe ukaja ukakuta umevishwa veil katika ndoto, na wewe unaona tu. Na ndio maana nikawaambia Mombasa leo, nawaambia kwamba si kila ndoto unastahili kuiamini. Usiote ndoto hata shetani mwenye. Ukitaka kutengeneza anga ya ndoto zako, before ulale, sikia worship. Worship za Mungu ziko na roho ya Mungu. Sikia, omba, maombi ya rohoni yana attract vitu, presence ya Mungu katika environment ya anga yako. Worship ina attract, mawazo yako yana attract. So ukilala umekasirika, umeattract mkuu wa shetani, alafu unaota hati malaika wa Mungu amekutokea, na ulala ukiwa umekasirika, alafu unatuamkia tu nimeota na malaika. Si malaika, ni wa kuzimu, anakuja kama malaika wa nuru. Umeota mmegombana, umeota ulikuwa unawaza, umelala, kabla hujalala ulikuwa unawaza mawazo machafu, alafu ndoto imekuja ati umeota ati labda umewekelewa mkono ati nabii, na ukapewa, umeambiwa wewe kuanzia leo ni nabii. Sasa unaamka, jana niliota nimeona Moses katika Biblia amenitokea, ameniwekelea mkono. Na uliota ukiwa unawaza mawazo, ulilala ukiwa unawaza mambo machafu, ukatengeneza anga ya kipepo. Maandiko yanasema Daudi alipokuwa anapiga kinanda, wakati wanaabudu, roho ya Mungu alishuka. So wakati before ulale, sikiza music za kiungu. Before ulale, meditate neno la Mungu. Before ulale, omba. Wakati unapoenda kulala umetengeneza anga, utaota ndoto za kimbinguni. Sio vile unaniangalia maka umezoea kusikiza Awilo Longomba. Na ndio maana unaota ukifukuzwa. Mungu akupatie rehema. Nasema Mungu akupatie rehema. So wakati tunapokuwa connected na covenant, zawadi inaweza kukupatia evil covenant. Vyakula vinaweza kukufanya evil covenant. Dhambi inaweza kukuingiza katika maagano. That's why it's good to pray for every covenant ziwe broken. Every soul tie uwe released your soul. Udai your soul ije kwa mikono ya Kristo. Mwambie Bwana, I dedicate my soul to the hands of Christ. Isiwe covenanted ama isiwe imefungiliwa marine spirit. Maana ukiwa soul yako iko katika marine spirit, hautawahi kosa ndoto za maajabu. Haleluya. So lazima ujiombee. Na ya nne tukasema false prophet. False prophet, hata ukisoma kitabu cha 2 Peter chapter number 2 verse number 1 to 3 inakuonyesha vile manabii wa uongo na walimu wa uongo watakuja kudivert mawazo ya watu. They are there to mislead you. They are there. Anasema lakini kulitokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwa na walimu wa uongo watakaoigiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijitetea uharibifu usiokawia. False teachers, false prophets. Na ndio maana utakuta vitu vingine vinafundishwa, it's not in a Bible. Ni mawazo, ni akili ya mtu tu, alafu anakwambia ni ufunuo kutoka kwa Bwana. Ufunuo kutoka kwa Bwana usio katika Biblia si ufunuo, ni ufuniko. Geukia jirani yako, mwambie ufunuo kutoka kwa Bwana usio katika Biblia ni ufuniko. So ni kufinikwa, unafinikwa ndio uwe kama mjinga. That's why Biblia inastahili, inatufundisha tuwe wasomaji wa Biblia. Every believer uwe wasomaji wa Biblia, kwa sababu usiposoma Biblia mtu atakuletea maandiko yake aliandika kwa moyo wake ili anase nafsi yako. Any false prophet, unaona neno la Mungu likihubiriwa kweli, lazima kuna mahali atalipinga.
Atataka kuleta ajenda yake. Atataka ajiinue yeye. Atataka aabudiwe yeye. Hatapeleka watu kwa Mungu, hatafundisha watu habari za Mungu, atafundisha watu kumuhusu yeye. Haleluya. Na vitu vyake atafanya kama cult. Cult spirit. Itakuwa kama cult. False prophet. Mambo yake yatakuwa kama uchawi, uchawi, uganga, uganga na vitisho vingi. Kanisa lolote liko na false prophet ama false teachers, ukitoka unalaniwaga. Wanakuambia ukitoka hapo utakufa. Ukiacha hii madhabahu utafilisika. That's not the way. Those are false prophets. Sasa anakuweka uoga mpaka unaogopa. Unajua kabisa Mungu ameniambia nitoke, lakini unaogopa kulaaniwa. Wewe utaogopa mwanadamu mpaka lini? Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Simamia imani yako, na laana isiyo na sababu haiwezi kukupata. Sema amina.
Amen.
Halo.
Amen.
Yeah. Na wote waliofungwa na manabii wote nawafungua katika jina la Yesu.
Amen.
I declare to be free in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Maana watakuwepo na wataharibu hatima za watu. Ezekieli mlango 22 mstari wa 28. Ezekieli 22:28. Watafundisha mafundisho ya kishetani ya kwamba dunia haitaisha, Yesu hatarudi. Ukifika mbinguni utaoa mabibi saba bikira. Hapa kwenyewe umeshindwa na mmoja, huko mbinguni utaweza hao saba. Hebu geukia jirani yako muangalie vizuri. Usiseme matatizo Kenya. Na ndio maana uliambiwa dunia inaisha leo. Na imefika na hata bado haijaisha. Mungu atusaidie. Nikwambia ukifa Kenya na stress ni wewe mwenyewe. Kenya huwezi ukafa na stress. Maana kila mtu anainukaga na vichekesho. Kuna mtu alisema Kenya inastahili kuwa kishikilio cha dunia. Na ni kweli. Wewe uliona wapi Kenya? Kenya iko na Yesu wa Tongareni. Kenya iko na Jehova Mulungu. Kenya iko na Yohana Mbatizaji. Kenya iko na Maria Bikira. Kenya leo wacheza na Kenya. Kenya iko mbele. Sema amina ya chini. I'm proud to be born in Kenya. Mimi nafurahia kuzaliwa Kenya. Ina kila mtu. Yohana yuko huko, Mbatizaji. Yesu wa Tongareni yuko. Jehovah Wanyonyi yuko. Elia yupo. Hamjaona? Mpaka kina Musa wako. Kenyan Foundation. Hallelujah. Semeni ameni ya chini. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vyema, wakiwa na maneno ya udanganyifu. Ndio ile unaambiwa utapokea tinga tinga ukipanda shilingi 1000. Yaani unapewa manono lakini ya udanganyifu. Unaambiwa vile utajenga ghorofa, lakini ni uongo, kwa sababu anataka vitu kutoka kwako. Na kuwatabiria maneno ya uongo. Naona ukinunua ndege, hata baiskeli hujui kupeleka. Sasa hiyo ndege utainunua utaipeleka vipi? So, yani jamani, si unakaa tu. Si unakaa unaangalia. Salimia mtu, mwambie naona unastahili ujue maandiko. Mwambie tumtabirie hivyo, hiyo ndio nabii kabisa. Naona unastahili ujue maandiko. Uache kudanganyika ndugu. Mtu anakwambia tu, anakwambia umeibiwa nyota. Nani aliiba? Alikuwa wapi? Kwani uko umelala ikaibiwa? Hey, ndugu. Acheni uongo nyinyi. Semeni amina. Sisi tumekuwa na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alisema nawaachia msaidizi ambaye ni Roho. Sasa nani aibe roho? Hata Yesu uone. Unaweza kusababisha roho aondoke kwako ni wewe mwenyewe, uovu wako na disobedience. Lakini kama uko sawa na Mungu, roho hawezi akaondoka. Hakuna chochote kinaweza kukaibiwa kwako kama uko sawa na Mungu. Lakini utadanganywa. Utaambiwa acha upanda shilingi 20,000 nende nikakuletea nyota yako. Kumbe anajua mahali iko.
Uniletee kwanza nione, alafu ndio nikupatie. Na unabii wa uongo akisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana husema neno, na atakwambia asema Bwana Jehova. False prophet ni pembe katika mji, kuleta diversion ya vipawa vya watu na karama na mito na kuvunja familia za watu. Maana the moment umefuata neno lake unatoka kwa laini ya Mungu, na lengo lake ni kuscatter the destinies. That's why we must be very careful, maana tunaishi katika nyakati kama hizo, na kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu wametufunga na miujiza na ishara. Mark chapter number 13 verse number 22. Mark 13 verse number 22. Mark 13 verse number 22. 13:22. Sio 11. Kwa maana watajitokeza makristo wa uongo na manabii wa uongo watakaotoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya, iwezekana hata hao wateule. Yaani watadanganywa mpaka wateule, watu waliookoka watadanganywa na watu wao kwa sababu ya ishara na maajabu. Wateule watanaswa kwa sababu patatokea manabii wa makristo wa uongo wakina Tongareni watatokea. That's reality. Hiyo ni kweli, si kwamba ni uongo, na ni maandiko yamesema watatoa ishara na maajabu. Maandiko yanasema kwanza watakuwa wanaitisha moto kutoka mbinguni na utakuwa unashuka, watakuwa wanasimamisha mvua, lakini lengo lao ni kuwapotosha watu. Lengo lao ni kuharibu hatima za watu, hawatawaongoza. Kuna mtu mmoja nilimuona katika internet akisema Yesu Kristo anakujaga kwake, anamwambia yes my Lord speak to me. Yesu Kristo anakuita my Lord. Hata kama hujui kusoma Biblia ni uongo. Anasema hivi, yani yeye ni kutoka Mungu, alafu ni yeye, alafu ndo Yesu. Usiseme napiga mtu na kufundisha ile neno. Ningekuwa sijasoma hiyo neno singesema hiyo. Na hao walio chini ni Wakristo. Wakisema hivyo wanapiga mawe. Pembe za evil prophet zikiinuka zinaskata hatima za watu, na ndio maana watu wanakaa kama wajinga, familia zinakaa kama hazielewi. Mtu anakwambia kabisa, bwana yako akikataa usiende kanisani, divorce, mdivorce yeye. Mpaka mtu anakuja, yani hata kupika ugali mpaka roho afunuliwe, anakuja mpaka roho aniambie ndo nitakupikia ugali. Wewe una pepo, wewe una pepo mchafu. Ati roho amesema. Roho gani hiyo ya kuzimu hiyo? Anakaa kwa meza anasema mpaka roho aseme ndo nitakuja huko kitandani kulala. Na kufungia mlango nje, toka huko, pigwa na baridi sote, maroho yako ya kushangaza. Ama anangojea roho amfunulie atavaa nguo gani. Roho nena, Bwana nena, nivaa ya blue ama ya white. Nyinyi vile hamjakutana na mambo, mwayasikia tu muona kama historia. Tuulize sisi tulipitia huko. Unafunuliwa mpaka jinsi, mpaka kile kitu utaketia kanisani. Roho aseme utaketi upande gani, kiti cha pili ama cha tatu ama cha nne. So mnakaa kwa mlango mnangojea. Roho anasema rrrr. Roho anasema uende kwa roho number 4. Huyo, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Naingia unaenda keti. Haleluya.
Amen.
Hamjapitia kumbe. Sasa wacha nikuonyeshe. Walipitia, tushapitia huko. Kwa sababu ya ujinga tu kwa neno. Kuna mahali nenda kuhubiri mahali, watu wakiingia mlangoni unatandikwa na Biblia mgongo. Ati ndio umesamehewa dhambi. Unazunguka kwa mlango, alafu unainama, una pasa na kuwekelea Biblia. Unaingia na maumivu, umesamehewa dhambi. Ati neno la Mungu ni kiboko. Sasa ndugu anaingia, Akiwa ameshika kiuno hivi, ati dhambi imesamehewa. False prophets, false teachers, haiko katika maandiko, lakini ni pembe imeinuliwa kudivert watu, kuwafunga akili zake. Ndio maana maandiko yanasema be transformed your mind, ili uweze kuelewa ni nini. Na haya mambo yatazidi sana, vitu hivi vitaonekana vingi, na maandiko yanasema hata wateule watakamatwa watu. Na ndio maana maandiko yanasema uasi utaongezeka, alafu upendo wa wengi utapoa, upendo wa wengi utapoa, wengi watanaswa, watatolewa katika diversion ya Mungu, watakaa katika mambo ya dunia. Mungu akuombee na Mungu nakuombea kwake, atusaidie tumalizie vizuri. Nasema atusaidie tumalizie na ushindi. So number 5 tukasema bad companies. Kusanyiko la watu wabaya ni pembe katika maisha yako, na ndio maana 1 Corinthians chapter number 15:33 nasema kwamba kusanyiko la watu wabaya linaharibu tabia njema. When you are connected to the wrong people, wataharibu maisha yako. Be very careful nani umekuwa connected naye. Not everybody. Connect people, connect to the right people. So tusome Proverbs 22 verse number 24. Proverbs 22:24. Lakini hiyo nyingine utaandika tu kwa Biblia yako, utaenda kusoma. Msidanganye, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ni nani mnakaa naye mnazungumza? Sikia vile nasema, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. 25. Usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mitego. Usifanye urafiki na nani? Na mtu mwenye hasira nyingi. Angalia rafiki yako kama ni mtu wa hasira. Maandiko yanasema imekuonya kabisa, mtu mwenye hasira achana naye, wala usiende na mtu mwenye ghadhabu nyingi. Matatizo, ghadhabu amejaa, huyo ndio marafiki zako, watu wa mahasira mahasira. Atakufunza tabia zake na atakuwekea mitego mbele yako. So be very careful, ni nani aliyekuzunguka, maana mtu pia ni pembe, na ni pembe ya uharibifu. Haleluya. Proverbs 14:7. Proverbs 14:7. 14:7. Methali 14 mstari wa 7. Toka mbele za uso wa mpumbavu, maana hataona kwake midomo ya maarifa. Mtu mpumbavu hana maarifa, anakupatiaga upumbavu wake, anakuongeleshaga upumbavu wake. Ukiona mtu akusegenya segenya yake ni mpumbavu, mtaishi naye hivyo hivyo na upumbavu wake ukikaa naye. Ukiona mtu wa kiburi na majivuno ni mpumbavu. Kaa na mtu mwenye maarifa, anaongea maneno ya Mungu katika kinywa chake, anaongea vitu vya maana vinakuongeza, vitu ambavyo vina multiplicate, vina multiply, vina add, sio division na subtraction. Wewe ukikaa na mtu ni minus tu, utukufu wa Mungu umekuwa minus. Kama sasa umetoka mkesha asubuhi, kesho unaenda kukutana na marafiki, unakuwa minus. Ile glory yote umepata usiku wa leo inakuwa deducted kwa sababu ya maneno ya mtu. Afadhali ukosane na watu lakini upatane na Mungu, na ukipatana na Mungu atakutafutia watu wa maana.
Amen.
Kuliko kupatana na watu ukosane na Mungu. Watu ni watu tu, na hakuna mwaminifu na mwenye haki duniani. Ni neema ya Mungu na rehema zake zinatusaidiaga. Na ndio maana Biblia imetuonya tusiamini mwanadamu, tumwamini Mungu peke yake. Wanadamu tuwapende. Just love everyone but don't believe in everyone.
Amen.
Penda kila mtu lakini usiamini kila mtu, kwa sababu yeye ni mwanadamu. Proverbs 16:29. Proverbs 16:29. Hallelujah. Mtu mkali humshawishi mwenzake, humuongoza katika njia isiyo njema. Unaona, anakuongoza kwa njia isiyo njema. Avoid bad people. Bad people are evil horns. Watu wabaya ni pembe mbaya, wanaletaga distraction katika maisha ya watu, wanaletaga distraction hata katika ministry yako. Unaweza kuwa na kipawa lakini ukizungukwa na watu kibaya, hakitakuwa kipawa tena, utakuwa useless. Unaweza kuwa na biashara nzuri lakini ukizungukwa na watu wabaya, hiyo biashara hata utashangaa utaifunga.
Unaweza kuwa na familia nzuri lakini ikizungukwa na watu wabaya. Avoid kwenda hata katika salons ambazo zina watu wabaya. Ukifika kwa salon ni masengenyo tu ya familia. Mwanangu yuko hivi, mwanangu sijui yuko vipi. Na wewe uko hapo tu unasema hata mimi wangu naona ni kama wako. Hata mimi naona hivyo hivyo. Shauri yako wewe. Acha kuua ndoa yako. Mkipatana na bwanako hamkupatana kwa saluni. Mlipatana kule kule. Anakuletea karobo, huyu mwingine analetwa kilo 2, hujui hata yuko kilo 2 inaletwaga kwa maana gani ama imetokaga wapi. Inaweza kuwa ni mfisadi. Na bwanako anatapata haki na hiyo karobo kako. Mwanangu hajui kunipenda, hajui kunivalisha. Si uvae, kwani hujui kuvaa wewe? Kuna saluni zingine ni madhabahu ya shetani. Nashukuru washirika hapa, saluni zenu ni nzuri. Semeni amen kwa hiyo. Simujipigie makofi basi. Congratulations. Maana siamini kuna masengenyo huko. Maana kama ungekuwa kuna masengenyo ungekuwa umefunga kitabu. Huu moto tunatumaga hapa, ungekuwa ulifunga kitabu. Haleluya. Yeah. Usikubali kwenda katika kusanyiko la mahali popote unaenda unakuta ni vitu ambavyo havina utukufu. Maneno ambayo amesema kabisa pale. Uwashawishi wenzake, mtu mkali. Yaani kinywa chake hakina maneno ya utukufu. Makali, maovu maovu tu. Wataharibu hatima yako. Ni pembe ile. Na ndio maana hata ukiandika hata mfanyikazi kwa biashara yako, elewa ni nani, unaweza kuwa pembe mbaya. Hata kwa nyumba yako, mchunguze kwanza. Ni house girl, house, mchunguze. Anaweza kuwa pembe. Duka bati kabakia empty, kila glasi zimepasuka pasuka, maana ni pembe ya uharibifu iliingia kwa hiyo ndoa. Akavunja vikombe vyote, ukabakia na plastiki. Mpaka unashangaa. Yaani kila siku anavunja sahani moja, kesho kutwa ni kikombe. Ikifika miezi miwili amevunja vitu visita, glasi 5 na sahani moja. Tena zile za wageni nzuri zimekotiwa gold huko mwisho mwisho. Na ulinunua expensive Luna. Haleluya. Kwa sababu ulileta mharibifu kwa hiyo familia. Unanunua kilo 1 ya nyama, ikifika kwa meza imebakia nusu. Hiyo nusu nyingine ilienda wapi? Ulinunua pembe. Mpaka unaanza kusema bucha za siku hizi zinapunguza nyama. Si bucha, nyama inapunguzikiaga jikoni, kuna pembe. Anaomba chumvi, chumvi anakula robo nzima ati ni kuonja chumvi. Na ni house girl. Ni vizuri hata kwa nyumba yako weke CCTV. Mimi nakwambia Mungu akikujalia kata CCTV na uiseti kwa simu. Unaweza kuwa na pembe kwa nyumba yako ndugu. Unaweza kuwa na house girl. Ukimwacha nyumbani anavaa nguo zako. Mimi nimeombea watu wengi sana. Nimeombea watu wengi wenye vituko. Ni vile sisemaji. Hata mwingine yule pale, yule, yule, yule. Sasa vile umeanza kujificha si wewe. Haleluya. Anavaa nguo. Tulikuwa tunaishi mahali. Tulikuwa tunaishi juu Malindi. Alafu chini kuko landlord. Lakini landlord akoko na house girl. Wanaanika nguo zao kule juu. So yule house girl anachukua nguo, hata nguo za yule landlord mpaka za ndani. Alafu anazipangusa chini. Live tukio sasa kwetu, maana ikoko kumegawanywa kwa ninio kwa kuanika nguo nini, lakini sasa katika dirisha unaona kila kitu. Yaani anafanya vituko na nguo za huyo mama. Sasa zingine anaishika alafu anaivuta alafu anaanza kucheka. Mbele yani mpaka unashangaa. Huyu ana akili timamu. So mimi nikasikia uchungu, nikasema sasa huyu ni mtu aina gani? Mbona anakaa kishetani hivi? Na ni msichana mdogo tu. Mimi nikakasirika, nikamuita landlord. Nikamwambia mimi sitaki kuwa mnafiki kwa sababu mimi ni mchungaji. Lakini nataka tu usiseme mimi nakufitinishia mtu wako. Wewe jifanye sahihi, umeenda kazini afu njoo ukae tu kwa sisi ndio hapa kwetu. Alafu landlord wako huyo au sigale wako anaanika nguo, utaona kile anafanya. Alishangaa sana.
Ilibidi amfute kazi the same day, yale mambo kwa anafanya. Mwingine hata si ya kusema, kwa sababu umeokoka sana na avoid usinajisiki. Sema amina. Praise the Lord. Sasa niambie, kama asingejua angeenda kuishi hayo maisha. Angalia umeanguka kwa pembe gani? How to overcome evil horns. Hallelujah. Jinsi ya wewe unaweza kushinda pembe mbaya. Kitabu cha Psalms verse number 75, chapter number 25, 75 verse number 10. Psalms 75 verse number 10. Nguvu zote za wasio haki zitamaliza, lakini nguvu za wenye haki zitasimamishwa. Hii Biblia ya Kiswahili sijui ilitokea wapi, tofauti na zingine kabisa. Inaitwaje hii Biblia? Swahili Revised Union Version. Hebu niwekee Kizungu. Kizungu. All the horns of wicked will also cut off, but the horns of righteous shall be exalted. So kuna Biblia inaongea kila pembe ya wasio haki, lakini ile nyingine imetuambia nguvu. Sawa, inaongea kiufunuo nguvu, but we are speaking about horns. Biblia inasema pembe za mwenye haki za wasio haki zitakatwa na pembe za haki zitainuka. Tumeongea kuhusu pembe zisio haki na tukaona kwamba ni pembe ambazo zimekuja kutawanya na kufinyilia. Sasa pembe ambazo Mungu anatamani ziinuke ni za wenye haki. Pembe ya haki is about righteousness. Pembe ya haki is about holiness. Pembe ya haki is about protection. It's about restoration. Pembe ya haki is about health. It's about wealth. Maana pakiwepo na utajiri, mapenzi ya Mungu yatatendeka. Pakiwepo na uzima, mapenzi ya Mungu yatatendeka. Hauwezi kutumikia Mungu ukiwa mgonjwa, mpaka uwe mzima. Sasa Biblia inaposema pembe ya wenye haki itainuka, kumaanisha watakuwa wazima, watakuwa na utajiri, wataishi maisha ya haki, maisha ya utakatifu. Pembe ya maombezi ya haki ni pembe ya maombezi. Kutakuwa na spirit ya prayer, intercession spirit, pembe ambaye watu watasimamia ukweli. So tunaposema how to overcome, lazima uelewe ya kwamba which kind of horn ungelipenda maisha yako yawe, upande wa wickedness ama upande wa righteousness. Lakini ili uweze kusimamia upande wa righteousness, kuna vitu lazima utaapply kwa maisha yako, ndipo hii pembe iinuke na ile pembe nyingine ianguke. Si mkono wa pasta utakusaidia pembe yako ianguke, si maombi ya pasta. Kuna vitu utaapply, kuna vitu utaamua kuvifuatilia. Na jambo la kwanza ambalo utastahili kulifuatilia, utafuatilia kwa nini? As a child of God, you must put your trust in God. Putting your trust in God, that means ya kwamba you are believing in him. You are depending in him. It's all about God in your life. Putting your trust in God. Unaamini ya kwamba without God you can do nothing. Which trust? Who are we trusting? Ni nani huwa tunamtrust? As a believer, ni watu wangapi tuna trust Mungu? Maana kama kweli tuna trust Mungu, hatuwezi kuvutwa na vitu vingine. Hatuwezi kuamini miungu mingine. Hatuwezi kufocus kwa vitu vya kuonekana. Tutafocus kwa vitu vya imani. Na ndio maana Psalms 125 kuanzia chapter number 1. Psalms 125. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atawazunguka watu wake tangu sasa na hata those who trust in the Lord. Wakati umemtumainia Mungu, maandiko yanasemaje? Those who trust in the Lord are like Mount Zion which cannot be moved but abide forever. Haitawahi tikisika bali imesimama. Hakuna kitu kitakuja kutawanya, hakuna kitu kitakuja kukufinyilia. Why? Because you have trust in the Lord.
Amen.
So silaha ya kwanza ni wewe kumtumainia Mungu, sio vitu vya dunia, sio mambo. Just depend on the Lord. Trust. Maana amesema those who trust. Number 2 inasemaje? Watakuwa kama nini? As the mountains surrounded Jerusalem, so the Lord surrounds his people from this time forth and forever. Vile vilima vilivyozunguka Yerusalemu, hivyo ndivyo Bwana atatuzunguka when we trust in him. So for I or you to overcome evil horns, kitu cha kwanza niweke imani yangu kwa Mungu, nimkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu. Usiexpect uishi maisha ya kawaida ya kidunia alafu expect Mungu akulinde. Uexpect shetani. Yale mambo tumesema kuhusu horns, lazima utrust in the Lord, umgeukie Mungu, uishi maisha ya Mungu, tembee na Mungu, kae kwa Mungu. Number 2, after trusting the Lord, after believing in the Lord, number 2, kitu ambacho kitakusaidia to overcome every kind of evil horns, put all the armors of God, you will be able to withstand the wickedness of this world. The wickedness of this world. Put all the armors of God. Vaa silaha zote za Mungu. You want to overcome? Put all armors of God. Kuna mahali imesema pastor atatuombea. Geukia jirani, muulize, kuna mahali pastor amesemekana atakuwekelea mkono. For I to overcome evil horns, lazima niweke nini? Nivae silaha zote za Mungu, zote, according to Ephesians chapter number 6 kuanzia verse number 10. Tuanzie hapo. Nakupatia only point 3, na ukizifanyia kazi maishani mwako hakuna pembe itawahi simama, hakuna pepo atakuzuia, hakuna laana itasimama mbele zako. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo na wa nguvu zake. Tuendelee. Vaeni silaha zote za Mungu. Kwanza tuanzie hapo mwanzo, vile imesema hatimaye. Na Paulo vile anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Katika uhodari wako uwe katika nini? Sio katika dunia. Katika Bwana na katika uwezo wake, uwezo wa nguvu zake, uwezo wa nguvu zake. Seek his power. Uwe hodari katika kutafuta. Na ndio maana Biblia inasema kwamba zoezi yafaa kidogo, lakini utaua kwa sana. Paulo anaongea mambo haya. Sasa tunaendelea namba 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sio nguvu za shetani. Shetani hana nguvu. Shetani anatumia ujanja, anatumia triki. Na ndio maana huwa anatafutaga nini? Nafasi. Ndio maana tukaambiwa tusimpe ibilisi nafasi, kwa sababu kama angekuwa na nguvu hahitaji nafasi, atakuja tu. Lakini kwa sababu hana nguvu, sio anatafuta nafasi. Alafu tunaendelea, tuendelee tu. Alafu saidia mwenzako akiwa analala, mwambie usishindwe na shetani, mshinde kwa jina la Yesu. Kwa maana kushindana kwetu si kwa juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mapepo, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Hayo sitafundisha leo, lakini tutafundisha wakati mwingine. So zile ndo zile principalities ambazo zinatawala katika anga yako, ndo zitasababisha pembe ziinuke, zitasababisha evil horns ziinuke. Lakini ukishavaa zile silaha utashinda hizi vitu vyote.
Tuendelee namba 11. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku za uovu, the days of evil. Siku moja nitakufundisha kuhusu how to deal with the days of evil, jinsi ya kupigana ama kushinda nyakati za uovu, maana kila mtu atapitia nyakati za uovu na kila majira huwa yanatendekaga, yanaitwaga the days of evils. How do you win in the days of evil? Ni jinsi gani utashinda? Alolo.
Amen.
Haleluya. Wakati wa uharibifu utakapotokea utashinda, maana the days of evil zinaweza kuwa kwa familia yako, the days of evil zinaweza kuwa katika biashara yako, the days of evil zinaweza kuwa katika kanisa. How do you defeat them? Utashindaje? Utakuwaga shujaa vipi? Sasa tuendelee kutoka, maana sio ujumbe wa leo. Na mkiishi, turudi pale kidogo nimalizie. Na mkiishi pia wote kusimama. When you in the days of evil, utashinda yote na utatimiza yote. Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni. Tuanzie hapo ama tumalizie afu nitaanza kwa hizo. Kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani. Naomba nigeuzie kwa Kizungu tusome vizuri. Stand therefore, have girded your waists with truth. Hii Biblia ni wapi? Hii inasema belt of truth. Hii ni wapi? New King James. Hebu nitafutie NIV. NIV. Stand firm then with the belt of truth. Yeah, yes, at least. Buckled around your waist. With the breastplate of righteousness in place. And with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. In addition to all this, take up shield of faith with which you can extinguish all the flames arrows of the evil ones. Take the helmet of salvation and the sword of spirit, which is the word of God, and pray in the spirit on all occasions with all kinds of prayer and requests. Bas, silaha. Nataka tuongelee silaha. Number one, silaha ilisema ni silaha gani? Tusome hapo. Belt of ni nini maana ya belt of truth? Tuwe tumejifunga mikanda ya haki. The belt of truth, it is believing in Christ ama in Jesus as your Lord and Savior and know who we are and grounded to Christ. Ni kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako na kujitambua we nani, na ukiwa umeunganishwa na Kristo, umekuwa grounded kwake. So if you don't believe in him as a Lord and Savior, ni kazi bure. Tunaposema Lord and Savior inamaanisha kwamba submit to him, yani kunyenyekea kwake, kukubaliana na maagizo yake. Mtu akiwa bwana wako ni yule mtu ambaye unamheshimu. Mtu aweze kuwa bwana wako wakati umheshimu, na ndio maana we surrender to yes my Lord. Kwa nini unasema yes my Lord? Kwa sababu is your Lord, ni bwana wako, ni mtu ambaye you honor him. So Biblia inaposema tufunge mikanda ya imani katika nini waist zetu, inasema kwamba tumkubali Kristo kuwa bwana wetu.
Amen.
A control maisha yetu. So if you want to overcome evil horns, lazima umkubali Bwana Yesu Kristo kuwa bwana wako.
Amen.
Haleluya. Geukia jirani kumwambia kubali Yesu kuwa bwana wako. Sio usingizi. Haleluya. Mpatie high five jirani, mwambie haulali. Wale wa malala tumwacha mbali, wako kule mtitu, hata wameshuka wanakula sapa. Sema amina.
Praise be to the Lord. Hallelujah. Usiona sasa watu wote wameamka. Mungu awabariki sana. Nawatia moyo katika Bwana. Yaani Mungu asikusahau usiku wa leo. Jitie moyo hivyo hivyo hata. Bora tu usiangukie mtu. Wewe ng'ang'ana ng'ang'ana hapo mpaka tumalize. Number 2. Inasema the breastplate of righteousness. Ngao nini? The helmet, the breastplate of righteousness. Breastplate of righteousness. Inamaanisha obeying God's commandments and live in the way that you honor him. Kumtii Bwana wetu Yesu Kristo na kuishi vile ambavyo tunastahili kuishi. So unapoweka the breast of righteousness ni kuishi maisha matakatifu, maisha yaliyo na honor, according to Psalms 106 verse number 3. Psalms 106 verse number 3. So hizo ni silaha ambazo Mungu anataka. Blessed are those who act justly, who always do what is right. Waliobarikiwa ni wale ambao wanafanyaga yaliyo ya haki. So ukifanya mapenzi ya haki, umevaa the breastplate of righteousness, ngao ya haki. Namba nyingine ilisema ni the helmet of salvation. The helmet of salvation. It is every day you focus. Helmet of salvation inaitwa kwa Kiswahili inaitwaje? Chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu inamaanisha kwamba every moment you focus for eternity and promise, and the promise for the future. Na promise zile Mungu ametuwekea future. Mawazo yako yawe kwa eternity. Ukisemekana umevaa chepeo ya uokovu, inamaanisha akili yako inawazaga wokovu, inawazaga Mungu, inawazaga mbingu. Na ndio maana kitabu cha Wakolosai kinasemaje? Colossians chapter number 3 verse number 2. Colossians chapter 3 verse number 2. You must think about Christ. Set your mind on things above, not on the earthly things. So kuvaa chepeo ya wokovu ni kuset your mind on the things above. Mahali mkono wa Yesu Kristo alipo ndio unastahili kuishi kuwaza. Hiyo ni chepeo ya wokovu. So wokovu si kuwaza dunia, wokovu ni kuwaza mbingu. Wokovu si kukimbizana na mambo ya dunia, ni kukimbizana na eternity kule ambapo unaenda na kuwaza zile promises ambazo Mungu amekuwekea kule mbele. So wataka kushinda, wewe waza mbingu tu. Wataka pembe zisiinuke, waza habari za mbinguni. Mawazo yako yawe mbinguni. If you think Christ, you will think his will. If you focus in Christ, you will focus on his will. If you think Christ, you will think about his mission. Na ndio maana unakuta kama hauna chepeo ya wokovu, hata kama ni mhubiri hauna chepeo ya wokovu, ukisimama kwa madhabahu unaanza kuongea mambo yako, vile nilienda Ulaya, vile niko na plot, vile niko na gari, vile niko na bungalow ya nyumba. Hakuna siku utaambia watu kuhusu Yesu Kristo. Utaambia watu kuhusu mali ulizonazo, kwa sababu your mind is thinking about earthly things, vitu vya dunia, sio vitu vya mbingu. Ili tushinde, lazima tuvae chepeo ya wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuvae the shield of faith, ngao ya imani. Ngao ya imani inasimamia to trust God character, protect us from the lies of the evil one. Uaminie tabia ya Mungu, tabia ya Mungu kwamba hutulinda na ile mishale. Yaani una imani ya kwamba when I abide in Christ, I abide in God, shetani hawezi kunishika. Tabia yake ni kunilinda. So umemwamini, na ndio maana Biblia inasema kwamba you cannot please God without faith. When you have faith, you will please God. When you don't have faith, you will not please God.
Na anyone does not please God, that means ya kwamba Mungu hawezi kumprotect. Lakini if you please God, ukimfurahisha Mungu, Mungu atakulinda. Na ndio maana dunia ilimkasirisha Mungu, Noa akamplease Mungu. Noa kwa imani, Noa akampendeza Bwana. Kwa imani Enoki akaenda mbinguni pasipo kifo. Kwa imani Elijah akasimamisha mvua. Kwa imani tena akaomba. So faith inafanya uwe protected kwa kila disasters. Na ndio maana anasema vaeni ngao ya imani. Ngao inakulinda na mishale yote ya shetani. Hata wale wa kwenda vitani huwa wamebeba ngao. Ndio maana unaona wale polisi na kile kidude kimeandikwa polisi, alafu ki plastic kiko transparent. Ni ngao. Mkirusha mawe yenu Gen Z ana defend na mawe. Ama nasemaje? Ni uongo ama ni kweli? Wale maGen Z mko hapa, ni uongo ama ni kweli? Ama hampo, mmeshavuka huko. Ama hamko lakini hamrushaji mawe. Thank you. God bless you. Congratulations for that. Praise be to the Lord. So lazima tuweke shield ya faith. Alafu anamalizia anasemaje? Na nyingine, we put the sword of truth which stand for the truth of God. Ukweli wa Mungu. Kila mahali unasimamia ukweli, ambapo ndo neno la Mungu. Hakuna mahali utadivert. Neno la Mungu linasema uwe nani, utakuwa mtu fulani. Neno la Mungu linasema ufanye nini, unafanya kile linasema. Alafu mwisho inakumalizia inasema watch and pray always in the spirit. Those are what? Armors to defeat an evil horns. Watch and pray in the spirit. Do you pray in the spirit? Ama unaomba maombi yale ya kuandikwa? Do you watch and pray? Ama unangojea pastor atangaze maombi? Unastahili kuwa na timetable yako. Vile uko na timetable ya chakula, kuwa na timetable ya maombi. Kuwa na timetable ya kusoma Biblia. Kuna watu wanajua ukifika kwa kitchen matumbo leo, kesho kutwa ni firigisi, kesho imeandikwa hivyo. Lakini ukiingia kwa bedroom yao ya maombi hakuna timetable ya maombi. Wewe unaomba wakati ule umejisikia. Discipline yourself katika prayers. Command yourself to discipline yourself. Yaani kuwa na tabia. Sema ikifika masaa fulani hata kama kuna wageni nitawahepa, nitaenda kwa maombi. Ikifika masaa fulani lazima nitasoma Biblia. Jiteni hivyo, utakaje mwili wako, maisha yako yatazoea. Si unaona vile umejitrain ikifika usiku unasinzia. Si unaona vile inakuja normal tu. Hata haizuliwi. Maana umejitrain hivi ikifika masaa fulani lazima niende. Na inafika tu unaanza mwenyewe. Hivyo ndio unastahili kujitrain. Tutamaliza tu pole pole. Naomba usaidie mtu, ushike mkono. Usaidie tu, ushike mkono jirani yako. Afu mwambie vile tunaamka wewe, hivyo ndio usingizi utakuachilia. Amuinue juu, muinue juu. Amke naye. Muinue tu. Asante, msaidie tu muinue. Asante, asante. Muinue tu, hakikisha umeinua mtu. Mwambie sasa ukirudi, unarudi peke yako. Au rudi na usingizi. Haya, rudisha, rudisha chini. Asante, tumpe Yesu makofi. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa usingizi umeenda, sasa hizi unaona uko fresh. Kuna watu sasa hata wamefungua macho, ataanguka, angalia usifungue sana. Na Bwana atakubariki. Sema amina. Praise the Lord. The third point, be committed to your divine position. If you want to overcome evil horn, be committed to your divine position. Yaani wajibika katika nafasi yako ya kiungu. Nafasi yako, si wajibika kwa nafasi yoyote. Kwa hivyo usiwe na bidii kwa nafasi yoyote. Kuwa na bidii kwa nafasi ile Mungu anataka uwe. Utashinda pembe za waovu. Maana kuwa na bidii kwa nafasi uliopo is the horn of righteousness. Ni pembe ya haki. So pigana kutenda haki. Pembe ovu haivunjwi kwa sababu umeombewa. Inavunjwa kwa sababu aliyeombewa yeye mwenyewe yuko katika haki ya Mungu. Yuko sawa na Mungu. So ukiwa sawa na Mungu, hata nikikuwekelea mkono, Mungu atakutendea kwa sababu anatendea mwenye haki.
Amen.
Usipokaa sawa na Mungu, hata nikakuombea Mungu hata.